Licensed to operate in the industry.
The residents of Werugha in Taita Taveta got an opportunity for their eyes to be checked by a specialist during the World Sight Day, as doctors call on the government and partners to buy more equipment and employ more specialists in a bid to improve eye health. Hezron Kimari reports from Werugha.
Well, residents of Taita Taveta County and especially Werugha got an opportunity to celebrate the World Sight Day, where they met with the eye doctors to help them or to examine their eyes. And now we'll be having time to hear the sentiments.
To advance so much in the eye department, because you also need development of human resource and training more resource specialities. Eh? Because like now in Moi, we are lacking, say, somebody like vitreoretinal surgeons, we don't have them there, which we need. We need oculoplastic surgeons, we don't have them there. We need other services like, especially in Moi, we need low vision rehabilitative services. So far, we have got only one in Taveta, the whole county. So we need to train more staff, we need to develop more infrastructure for those guys who are coming for low vision assessment and rehabilitation services, so that we have more specialists who can now recommend if the child is partially blind or so, placement programs where the child should go, which particular school the child should be placed on. You know, we need those type of more staff, yeah? And more sub-specialities to be employed. But now you see the trouble is funds.
Leo ilikuwa ni kuzungumza na wananchi na pia wale ambao wangetaka matibabu pia wanashughulikiwa. Leo tumekuja hapa kwa sababu katika kaunti ya Taita Taveta, katika zile takwimu tuko nazo inaonyesha kuwa katika area hii mambo ya msongo wa mawazo imekuwa na shida, na mambo ya vijana kujinyonga, kina mama kusumbuka, ndio tukaja hapa ili tuweze kuongea na wao. Kwa hivyo imekuwa ni siku nzuri na bado siku inaendelea, na pia tukaunganisha pamoja na watu kuangaliwa mambo na macho. Shida za macho zimekuwa nyingi, lakini tunashukuru serikali ya kaunti kupitia kwa gavana wetu mstahiki Andrew Mwadime na pia washikadau wengine, Fredo Hollows, Lighthouse, CBM wamekuja kwa wingi na wametushika mkono sana.
Shule, unapata mtoto wa shule anasema hawezi kuona, labda anaenda nyumbani akiambia wazazi, siwezi kuona blackboard, lazima niambie mwalimu nikae mbele ndio niweze kuona. So wakiona mambo kama hayo, ama kuchukua kitabu, yule mtoto ambaye kuna changamoto kama short sightedness ya kutoona mbali, unapata saa zingine anachukua kitabu anakiweka kabisa kwenye jicho hivi ili aweze kuona. Ukiona mtoto anafanya kitu kama hicho, unajua mtoto ako na changamoto, vizuri afikishwe hospitali mapema. Na pia kuna dalili nyingine kama mtu, hata mtu mzima anaweza fanya hivi, funga macho kidogo ili kupunguza ile miale. Unapata kuwa mtu kama huyo pia ana changamoto ya kuona. So ni vizuri mzazi akishagundua kitu kama hicho apeleke mtoto hospitali aende atibiwe. Ningependa pia kuongea kuhusu ugonjwa ya kansa ya macho ambayo inaitwa retinoblastoma. Huwa inapata watoto wadogo chini ya miaka 3, na mzazi mara nyingi huwa anaona mtoto. Nawaambia mzazi akiwa nyumbani anaweza kuja hospitali aambie daktari, nikiangalia mtoto usiku naona mtoto macho inawaka kama paka. Hiyo ugonjwa mara mingi huwa kwa sababu usiku wakati kwenye kuna giza jicho huwa ndani inafunguka.
Well, and these are some of the efforts by Taita Taveta County government to see how they can improve the health of their community in the village. Reporting for KTN from Werugha, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that report. Now, more than a